Patia watoto wetu ile pesa inafaa na tusomeshe watoto wengi.
Now, parents of students at St. Peters High School, Kapomboi, have dismissed the headteacher, Charles Omega, for allegations of bad leadership and corruption. And the parents marched to the school, which has since been closed temporarily. The parents, led by PTA chairman Simon Juma, accused the teacher of bad leadership and misappropriation of the school's funds. The parents of that school have given the government 2 days to transfer the accused teacher or the school will be closed again. And the leaders of the area want the government to investigate the claims and take appropriate action. They say that the leadership of the school has greatly affected the results of the students.
Tuko na uchungu iliyo mwingi kila siku kutuma watoto nyumbani, hata tunashangaa tutafanya namna gani? Kama chakula watoto kila siku wanalala njaa, watoto wanalala njaa kwa domo, wanalala watoto wanne wanne kwa kitanda.
Walimu wanauza vimpepa, kiwanja shule ameuza, amenunua lori, elimu kwa shule hakuna. Huyo Omega amesumbua sisi hapo kwa shule, tunaomba serikali tusaidie.
Sisi shule yetu ni mbaya, matokeo ni mbaya. Mwaka jana wakati watoto wamefanya mtihani, kila mzazi alilipa school fees ya kutosha, na cha ajabu watoto walipata C, watoto watatu form 4 walipata C, wengine wakapata E.
We demand immediate transfer ya huyu principal. Sijui atapelekwa Siaya, sijui atapelekwa Mandera ama atakuwa recalled aende kwa headquarters ya education, Machoko ajue mahali anampeleka hapa na aende, kwa sababu ameoa tena mwalimu ya shule na ameoa, amekuwa bibi yake.
Sisi ni wageni, tumeingia tarehe 7 mwezi wa 10 last year. Sasa sisi bado ni wageni na tumepata shule jinsi ilivyo. Hasa hii ni kamati mpya na tulikuwa nataka tujaribu tuwezavyo tuona kwamba imeingia sawasawa.
Tumefika hapa tukawadhibiti, tukaongea nao. Mimi kama naibu wa chief nikaongea na wazazi na wanafunzi, kawa na utulivu, na nafurahi kuripoti ya kwamba hakuna mali ambayo imeharibika.
The residents of Shakahola village in Chakama location, Magharibi sub-county, have decried over the elephant invasion of their